Na mtazamaji wa Simkwai TV, habari za wakati huu, habari za muda huu, bila shaka natumaini kabisa kwamba unaendelea vizuri, lakini wewe ambaye unatutazama pengine upo kitandani kwa sababu upo dhaifu kwa namna moja ama nyingine, Mungu aendelee kukutia nguvu na kukuimarisha. Hii ni Simkwai TV na mimi ni Mesto Eliud. Nipo Arusha kwenye MUFO Tanzania, kituo maalum kabisa ambapo wanafundisha watoto muziki, muziki wa namna mbalimbali wa dini tofauti tofauti, ni aina tu ambayo wewe unataka. Kama unavyosikia kwa mbali hivyo, ni kitu ambacho kinaendelea hapo nyuma yangu na watoto wanaendelea kujifunza vizuri kabisa muziki wa namna hiyo. Nipo hapa na mwalimu au anayewasimamia watoto hawa wanaojifunza muziki huo kutoka kituo cha MUFO Tanzania, dada Catherine, ambaye nataka nijue mengi kutoka kwake. Ni namna gani ambavyo alisukumwa kuandaa watoto hawa au kitu gani ambacho kilimvuta zaidi kuweza kugundua kwamba hapa kuna fursa namna hii kwa watoto hawa ili waweze kujifunza mambo mengi. Dada, habari?
Salama kabisa, habari yako?
Salama, uko vizuri?
Niko vizuri, habari ya wewe?
Nzuri, habari ya hapa Arusha?
Ni njema kabisa, ndio.
Majina yako pengine mimi nimetamka kwa aina ya tofauti. Kila mtu ana toni yake kwenye tamka jina lake. Tupe mbwembwe za jina lako.
Mimi kwa jina naitwa Catherine Elibariki Mushi, ni CEO wa Musician for a Better Life Tanzania, ambayo inahusika na ufundishaji wa muziki kwa watoto. Tunaanzia kuanzia miaka 4 mpaka 17. Na hadi sasa tumejipatia vijana wengi ambao wengine wamemaliza chuo kikuu na wengine tunaendelea nao, tunajaribu kutafuta fursa ili waweze kusoma na kuendelea kujifunza kwa habari ya muziki.
Ilikuwaje ukaona kwamba hii ni fursa kwa watoto wanaweza akapatiwa? Nini kilikusukuma hasa? Lakini je, wewe pia binafsi utaalamu wako ulianzia wapi?
Mimi nina shahada ya muziki, nimemaliza 2013 pale Tumaini Makumira University. Na wakati nasoma nilivutiwa sana na mwalimu wangu ambaye alikuwa anafundisha watoto hasa kwenye music education, na akawa anasema kwamba kila mtoto anaweza akipata nafasi. Kwa hiyo ilianza na mimi binafsi, na ndipo ambapo nilipoanza kufundisha, ndicho ambacho kilitokea. Na kwa wakati huo pia walikuwa kwa muziki, hasa kwa muziki ni gharama, na sio kila mzazi anaweza kuafford malipo ya muziki. Kwa hiyo na mimi nikafikiria vipi kwa watoto ambao hawawezi kulipa inakuwaje na wanapenda muziki, na ndipo ambako nilikoanzia.
Kwa hiyo hapa wanafanya free.
Wanafanya free kabisa, hakuna anayelipa wala kuchangia chochote. Na tumepata kutoka kwa wadau mbalimbali ndani na nje ya nchi, wamekuwa wakitusapoti, na walimu pia wamekuwa wakitoka ndani na nje ya nchi kutusaidia kuhakikisha kwamba gurudumu hili linakwenda.
Unajua Tanzania bana, ushazoea bana, jambo likiwa linaenda vizuri kama hivi, mtu asema hapa ni fursa hii. Mtu wa nje anayekutazama anaweza kahisi huyu hatoki patupu, lazima kuna faida anapata. Wewe hiyo unaichukuaje?
Faida ipo, lakini tunaitazama kwa nyanja tofauti, sio lazima ya kifedha, lakini faida ni kubwa kwa sababu unaweza ukasema unawafundisha watoto na hawa watoto wanakuja kuwa kitu kingine baadaye. Hiyo ni faida kwetu kubwa sana kuliko kile ambacho tunachokipokea.
Kwa hiyo kwa namna wanavyowachukua watoto hawa, pengine baada ya kuwafikisha level fulani, huwa mnapeleka wapi?
Kwa sasa kwa hawa mfano wa violin tumeanza kutafuta kwa mfano kwenye shule ambazo zinafundisha amali ya muziki, tunawaconnect kule, na kama wakipata hizo nafasi pia tuna walink na universities ambazo wanafundisha muziki. Lengo ni kuzalisha wanamuziki wengi hasa wa Kitanzania, wa kwetu tuliowazalisha.
Mpaka sasa kuna watu gani ambao mnajivunia sana? Unaweza usiwataje kwa majina, lakini ukaelezea pengine fursa ambazo wanazipata na kule ambako mmewapeleka, mnaona kwamba wanazidi kuinuka.
Mpaka sasa tuna vijana 6 ambao 4 wamemaliza university na wawili sasa bado wapo, na hao wanaendelea kujitolea kufundisha watoto kwenye maeneo yetu mbalimbali.
Okay, katika kufundisha watoto, mwitikio wa wazazi upoje kuwaruhusu watoto kuja hapa?
Mwitikio wa wazazi kwa asilimia kubwa uko vizuri, na wengi wamekuwa wakishirikiana na sisi bega kwa bega kuhakikisha kwamba watoto wanakuwepo, wanafanya mazoezi. Ni wachache tu wasioelewa, lakini pia unakuta kuna utoro, ila Sio mbaya, wazazi wanatuitikia vizuri na wanatamani kwa sababu inakuwa ni fursa kwao, hawawezi kufanya mambo mengine, wanakuwa wanafikiria muziki tu kujifunza.
Tofauti na violin, kuna muziki mwingine mnafundisha?
Kwa hapa tunafundisha violin peke yake ambao ni Arusha, tunasema ni exceptional. Lakini kwa mkoa wa Mbeya wanapata fursa ya kujifunza kinanda na vyombo vingine ambavyo ni kama brass instruments na guitars, drum set, na huwa tunakuaga na workshops kila mara mbili kila mwaka ambazo tunawakutanisha wote, na huwa pia tunawaalika hata wanafunzi ambao kwa vyuo vikuu, maanake tunapata ma expertise wanaokuja kutoka nje wanafundisha.
Kwenye shughuli mbalimbali ambazo zinaendelea, ambazo zinafanyika katika maeneo tofauti, za kikanisa, za kiserikali, ushawahi kupata wito au mwaliko kwamba bana, nataka wanafunzi wako hapa waje waburudishe hapa kwa muziki, aina ya muziki unaofundisha,
Ndio, tumepata fursa mbalimbali kwenye makanisa, lakini pia tumepata kwenye shule ambazo wanafundisha amali ya muziki kwa kuwa motivate watoto ambao wanasoma muziki. Kwa mfano kama wiki mbili zilizopita tulikuwa Ngabobo Secondary School ambapo tulipata fursa ya kuweza kuperform na wale watoto walifurahi kweli kuona watoto wadogo wana perform. Kwa hiyo ilikuwa ni motivation kwao kubwa sana.
na wewe ukajisikiaje?
Nilijisikia vizuri. Ni vizuri, unajisikia vizuri pale ambapo unapoona kazi unaoifanya au mbegu uliyoiotesha inaota na kumea vizuri.
Unavyojisikia moyoni mwako kwa kufanya hii kazi bila majuto kwa wito?
Ninajisikia vizuri sana. Sana sana sana. Nikiona watoto wana perform, ninafurahi kwa sababu unakuta umeanza kuanzia sifuri, sasa leo anakuwa ni mtu mwingine anaweza kusimama akaperform. Kwa kweli najisikia vizuri kabisa.
Ilikuwaje kwa upande wako? Wanawake wengi enzi zako 2013 sio pafupi, ni parefu sana. Tunaweza kuzungumza hadi ya miaka 10 na kitu hivi. Msukumo wako wewe, unajua ilikuwaje kabla hujaanza kumuona mwalimu wako? Pengine toka utotoni ulikuwa unapenda muziki.
Mimi toka utotoni nilikuwa napenda muziki. Hata mdogo wangu marehemu alikuwa ananiita Celine Dion. Nilikuwa napenda sana nyimbo zake, nilikuwa nasikiliza, lakini pia nimepata fursa ya kuimba kwaya kwa miaka 15. Nikiwa kwenye kwaya ndipo nilipokuja kwenda chuo, kwenda kusoma kabisa. Lakini kwa muitikio na hata mitazamo ilikuwa ni tofauti kwa sababu watu walikuwa wanafikiri huwezi ukasoma muziki, hasa wewe kwanza ni mwanamke. Kwa walikuwa wanachukulia kama muziki ni pati ya uhuni au vyovyote vile walivyokuwa wanafikiria. Kwa hiyo na mimi nikaenda, nakumbuka hata swali babangu aliniuliza, unaacha kazi unaenda kusoma muziki, unafikiri itakulipa kweli? Nikamwambia ndio, ndio ni kitu napenda. Kwa hiyo nikawashawishi hata wadogo zangu nao wakaingia nao huko, mzee akaanza, wewe umewapeleka watoto wote wanasoma muziki. Lakini ni kitu ambacho ni kizuri kwa sababu muziki unahusisha maisha yetu kwa ujumla, na kama hata mzazi kwa mtoto wake ambaye anapenda, ampe tu hiyo fursa. Kwangu ilikuwa ni changamoto, lakini leo niko hapa na fursa mbalimbali mbali ya kwenda nje na ndani ya nchi. Imenipa fursa nyingi sana. Yeah.
Kwa hiyo tuseme kwamba muziki ni maisha yako.
Muziki ni maisha yangu. Ni kitu ambacho ninakipenda, ambacho kimeweza kunipa fursa za kufanya vitu vingine mbadala mbali na muziki.
Malengo ni yapi ya kituo hiki cha MUFO?
Musician for a Better Life inakusudia kuzalisha wanamuziki wengi Tanzania ambao watakaosimama kwenye platform tofauti tofauti kwa education. Wao wamesomea kabisa, ni professional, iwe ni ndani au nje ya nchi, wapate hizo fursa za kuweza kusoma kuanzia wakiwa wadogo.
Tanzania kwa ujumla, pengine mna mpango wa kuifikia kwa muda gani?
Tunaangalia kwa sasa tuko mikoa minne ambayo ni Arusha, Dodoma tuna kikundi ambacho kina watoto 70 hao wanajifunza African tradition ya Wagogo. Lakini Bagamoyo tuna kikundi kingine cha watoto ambacho ni primary school ya Mwanamakuka, wao wanafundishwa African tradition. Lakini Mbeya tuna group nyingine tena ya watoto. Kwa hiyo lengo baadaye tunataka tuje kuconnect ya watoto ambao tunawahudumia kwa sasa, kutengeneza let's say theater play ambayo itawahusisha wote kwa parts ambazo wanazofanya wao.
Kuna namna huwa mnaunganisha labda pengine kwa mwaka wanakutana mara moja?
Hatujawahi kufanya, ila tutafikiria kufanya hivyo baadaye. Ndio.
Dar es Salaam ndo kama kitovu hivi cha Tanzania kwenye mambo mengi na shughuli mbalimbali. Mna mpango wa kufanya hivyo?
Baadaye, kwa sababu inahitaji fedha, inahitaji muda, inahitaji maandalizi ya muda mrefu. Kwa hiyo ni tutafikiria kufanya huko baadaye.
Vitu gani vingine special ambavyo huwa mnavifanya hapa ukiacha kufundisha tu hivi violin?
Kwa mimi binafsi nina shughuli nyingine ninazozifanya.
Kama utalii. Yeah, nimeanza hivi punde kufanya utalii, kuconnect na kitu ninachokifanya kwa lengo la kupata donations ya kusaidia Musician for a Better Life. Hiyo ndo ilikuwa maana halisi. Na hata hapa nyumbani tumejaribu kutengeneza kitu kinaitwa Villa Malkia ambayo itahudumia wageni wetu watakaokuja. Kama wataguswa na kile ambacho tunakifanya, vile wanaweza kutuchangia chochote kusogeza jahazi.
Kama mwanamke wache kitu, huku upo, utalii na upo.
Kote kote kote. Si unajua Mchaga unaambiwa ona fursa mahali ilipo ushughulike nayo.
Hongera sana. Zamani muziki ulikuwa uchukuliwa kama professional. Sasa hivi ni tunakoelekea ni professional. Kuna wengine mpaka wanakodiwa kwa ajili ya kupiga tu muziki. Kwako inakuongezea nguvu kiasi gani ukichunguza mambo yote yanayoendelea kwa sasa kulingana na thamani ya muziki inavyozidi kupanda?
Thamani ya muziki kulingana na miaka ambayo mimi nimesoma mpaka sasa inazidi kupanda siku hadi siku, na wadau tayari wameshakuja kuanza kutambua thamani ya muziki na kwamba mtu anaweza akasomea, na pia itatengeneza fursa nyingi kwa wanaosomea kupata kazi ama kufundisha kwenye mashule. Hata serikali sasa hivi imeanza kutangaza zile amali za kufundisha kwenye mashule. Kwa hiyo watapata fursa, ni ajira kamili kama ilivyo daktari, mchungaji na wengineo.
Ujumbe ni upi kwa wazazi ili waweze kutambua umuhimu wa muziki kwa watoto?
Kwa wazazi ni lazima kuwa makini sana, kwa sababu kuna watoto wanapenda let's say football. Ni vizuri ukamwelekeza kwenye hiyo football, au anapenda muziki, mpeleke huko, kwa sababu kwenye kupenda kitu anachokipenda kukifanya kitazalisha vitu vingine kuliko kumlazimisha yeye anapenda muziki ukampeleka kwenye udaktari, kitu ambacho hakipendi kabisa. Kwa hiyo inaua, tunasema, mimi huwa nasema Mungu ameinvest sana ndani ya mwanadamu na kila mwanadamu ni exceptional, ana kitu chake cha kipekee. Kwa hiyo yamkini amewekwa kwenye muziki, itamsaidia kufungua milango mingi na fursa nyingi sana. Kwa hiyo wasiwabanie watoto, wawape fursa kulingana na vile ambavyo wanapenda. Na ni rahisi sana kujua, kwa sababu kuna mtoto anaweza akawa anakuwa anatamani kuwa daktari. Jaribu kumpeleka hospitali, aangalie madaktari wanapofanya, mpeleke kwenye field, aone vile inavyokuwa. Hata kama ni muziki, mpeleke kwenye hiyo field, hata kama utampeleka kwenye vyuo akaangalie kuwa una participate kwenye kile anachokipenda. Tutazalisha wataalamu wengi sana.
Sawa, mtu anatamani kujiunga au kumleta mtoto wake kwenye kituo chako, anakupataje?
Anaweza kunipata kwa namba 0627 19 25 09. Jina ni Catherine Mushi. Akinipigia atanipata. Ndio.
Unajua sisi kurudia kwa msisitizo, kuna wengine wanaandika slowly.
Okay, nitarudia tena. Ni 0627 19 25 09.
Social media.
Kwa social media tuko kwenye TikTok na ni MUFO Tanzania pamoja na Instagram. Ndio.
Asante sana.
Asante sana.
Ujumbe wako kwa Mtanzania yote?
Ninawashukuru kwa kunisikiliza. Karibuni, na mnaweza pia kukaribia kwenye eneo. Eneo tunalofanyia mafunzo ni Sanawari, Loruvani. Unaweza ukaja ukajionea mwenyewe vipawa na karama ambazo watoto wamepewa.
Shukrani sana.
Asante sana.
Naam, huyo ni dada Catherine ambaye ni mtaalamu wa muziki. Jina lake full ni Catherine Elibariki Mushi. Wachaga wenyewe hapo wanachunguza fursa, kashaangalia fursa hapa na anafanya huduma, lakini pia ndo maisha yanavyozidi kusonga. Mimi ni Mesto Eliud na hii ni Simkwai TV.